Bwana, kama unavyoona haya ni maajabu ambayo yapo hapa hapa Tanzania, na kama unavyoona kabisa pale kuna pango kabisa ambayo inaonekana kwa mbali. Sawa. Na ili pango bwana hairuhusiwi kukaa kama dakika 40 hapa. Sasa ili pango la maajabu yake. Sambamba kabisa na ndani ya hii pango kuna mambo mengi kabisa. Ndio. Kuna maji ambayo yanatokea upande wa juu kabisa huku, yanakuja yanatua hayo chini chini kabisa kama unavyoona yanaelekea huko. Nafikiri niende na wewe moja kwa moja kuangalia yale maji yanatokea wapi katika hili pango. Na ndio tunavyosema kwamba utalii wa ndani ndio kama huu hapa. Sasa kama unavyoona pango hili hapo kuna mikondo ya maji ambayo haya maji hatujajua. Yes, taratibu kabisa tukaelekezane na tuone maajabu ya hili pango kwamba haya maji yanatokea wapi na yako chini kabisa. Yako chini kabisa kama unavyoona hapo, tunaelekea taratibu. Yes, hapo tutakuwa tumeshafika katika haya maji kabisa haya. Ninachotaka kukueleza hapa, hayo ni maji ambayo yenyewe yanakuwa yanatoka chini kabisa kama chemchemi. Lakini yale yanaelekea taratibu katika ile pango ambayo tulikuwa tunaona pale, na ina supply maji yake kwenda chini chini kabisa. Na ila usawa hapa yanatokea chini kabisa kama unavyoona. Yani kama yanatokota kabisa kama kwa wale ambao yani kama sufuria la ugali kama hivi. Umeona bwana? Cheki mambo haya. Cheki mambo hayo. Ngoja kusogezea kabisa kama hivyo. Unaona bwana? Tazidi kusogezea kabisa. Umeona mambo hayo? Baada ya hapo yanakuwa yana supply hayo maji katika lile panga ambalo tulikuwa tunaliona pale. Sasa bwana, hapa tuelekezane tu kwamba tunapokuwa tunazungumzia utalii ndo kama hii hapa, na haya mambo yako Tanzania hapa hapa. Lakini nifuatilie mimi, nitakuonyesha hili pango liko wapi. Usisahau pia kushare, kulike na kucomment. Hakikisha pia una subscribe, na ukiingia hapo andika Ochanga Media, Ochanga Media katika YouTube channel ya kwangu mimi Ochanga Media, utaniona na nitakuelekeza mambo mengi mengi, na pia tutaelekezana vitu ambavyo vipo ambavyo umeshaona na ambavyo hujaviona. Bwana, fresh.